Tumekaa mimi na Nandy studio usiku mpaka asubuhi, tumelala peke yetu.
We na Nandy tu.
Sasa kama
Hiyo tamu hiyo sija kuisikia, we na Nandy tu wawili studio. Kwa Mzanzibari.
Kinondoni sawa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Bwana shwari.
Shwari, nashukuru kabisa.
Wema. Mfalme mwenyewe wa mduara. Bwana vipi mzee mduara, vipi mzee wangu? Unajua mduara upo kimya.
Hamna, mduara upo tu, wafanyaji ndo wachache.
Kwa nini sasa mimi mmoja hapo pia upo kimya kwa nini? Tunategemea ubebe jahazi hilo.
Hamna, kuna muda inabidi watu wajiongeze, sio kwa sababu mimi niko tena niko kimya ndo mziki wa uende yani. Huu mziki usiwe tena kama watu wanavyosingiaga Kanumba tena kafa, wewe Bongo Movie imekufa. So watu inabidi wafanye hata kama AT hayupo. Ukitaka competition na AT, AT kama kaa kimya wewe fanya tu biashara. Na hutaki kuogopa. Yeah, that's it.
Bwana Zanzibar ilikuwa inajulikana special kwa mziki wa mduara. Lakini sasa hivi Zanzibar inajulikana yani ipo ya kawaida. Jua mduara taarabu inaonekana watu wa Zanzibar. Lakini sasa Zanzibar sasa hivi ya kawaida. Yani tukizungumza Zanzibar, wasanii wa Zanzibar ni wachache sana. Tofauti na kipindi kile utamkuta ET, utamkuta nani nani, utamkuta ni utakuta Zanzibar inatetemesha, unajua ni hata tu kuna raza kwa tunaichanganya ya mziki. Sasa hivi hatuioni pia. Kitu gani ambacho kipo Zanzibar kimewakumba?
Hakuna shida yoyote isipokuwa watu wasanii wanatakiwa wafanye kazi. Wasanii Zanzibar wapo wazuri sana. Mziki ni asili yetu sisi na mpira. Kwa hiyo inajulikana Afrika Mashariki, nchi ya kwanza kuanza mziki ni Zanzibar, hakuna nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo ni asili yetu yani. Kwa hiyo ni watu tu kufanya, umeelewa? Hii ni biashara. Kwa hiyo biashara, angalia system inavyokwenda basi ufanye nayo. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho nafikiri kinachozuia. Labda kama kuna changamoto zile ndogo ndogo ambazo obvious zipo tu, hata ukiwa utoke Zanzibar utakutana nazo tu. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu.
Bwana itie hatari.
Yeah.
Bwana itie katika watu ambao mziki wenu mlikuwa mnafanya kwa tofauti. Hivi yale madongo yale, yani yale madongo yalikuwa yanakuja. Yani mtu anakuchokoza unampiga yale madongo au madongo tu anakuja bwana, mtu mwenyewe analijibu hili la kwangu hili.
Yale madongo alikuja ilikuwa ni majibizano. Ilikuwa ni vita baridi. Afu ka vita vya moto sasa. Kwa ilikuwa ni majibizano baina mimi na Offside Trick kipindi hicho. Kabla ya mambo ya kiki kuanza ilikuwa ni vitu ambavyo viko bifu la ukweli kabisa. Kwa hiyo in times of business pia ikaja ikakaa pia kibiashara bila sisi wote kujua, sijui umeelewa kwamba hii ni biashara, lakini wote ilikuwa kama vile tunapigana vita kwamba hawa si hawaniwezi na yule yule yuko peke yake, ngoja tumnyooshe. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, sijui umeelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu ambavyo vipo, ilikuwa hamna kiki. Najua tukizungumzia mziki Tanzania, mimi huwa sijisifii, lakini watu wa medias wanajua kwamba AT tofauti na watu wengine. Wakati mimi naanza kutoka yalikuwa kuna makorasi yale marefu, ulinitesa sana sababu unanipenda wajua, tukayo anita anita. Nikaja siku moja nikawaza, kwani lazima mtu uimbe mlolongo? Hakuna chorus ambayo inawezekana ni fupi. Kwa hiyo ndo nikaja pale na wimbo ule nipigie nipigie mpenzi unipigie. Baada hapo ndo zikaja hizi tena mkanyage mkanyage kanyaga kanyaga kanyaga, lakini pale ndipo ilianzia ile chorus fupi, nipigie mpenzi unipigie, simple tu, si umeelewa? Tukatoa yale sasa, nikasema tu change, umeelewa? Tukachange kutoka pale tulipokuwepo mpaka sasa ambapo watu wapo wanafikiri kama ni hizi chorus ni mpya, kumbe ni chorus ambazo tulianza nazo a long time ago.
Kwanza kwanza.
Ya wa kwanza wa kwanza.
Bwana hivi kwa nini ilikuwa nani pale Star Thomas, kwa nini wasingekuwa msichana mama yoyote au mdada yoyote ile kwenye nipige na mnitisha sana, ilikuwa best hit song ni kabisa. Bwana ngoma unapokaa popote ile ngoma ilikuwa kubwa sana. Tuanzie hapa tunakuja kwenye ile ngoma ya Kejeli ile na bwana mnitisha sana.
Unajua mziki unapofanya nyimbo ukisikiliza yenyewe inakupa nani wa kufanya naye. Muda mwingine mimi huwa siamini sana kwenye mtu ambaye labda kwa kipindi hicho hasikiki, lakini huwa naangalia uwezo wa mtu, akikaa tutapata kitu kizuri. Na hii nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo madogo sasa hivi wanamisi sana. Unajua watu sisi walitangulia kwenye game, malegend wetu sisi wana vitu vyao ambavyo ni vikubwa sana. Mimi naweza nikatengeneza ngoma hata kwa wakati huu ikamhitaji Inspector Harun, najua, afu nikamtafuta nikamweka. Watu wengine watasema hayuko kwenye line, lakini alichonacho yule ambaye yuko kwenye line sasa hivi hana.
Kwa hiyo mimi naangalia kufanya biashara na biashara husika iende kwenye muda wake na watu wajue kwamba hiki kweli kimekaa. Kwa hiyo Stara Thomas ana uwezo mkubwa, ana kitu fulani, na kwenye maisha ya kipindi kile umri wangu mimi kwa pale na umri wake yeye, umri wake ulikuwa una kitu cha ziada cha kuweza kukamilisha ule wimbo. Kwa hiyo nikasema hapana, huyu ndo anafaa kukaa hapa. Na kweli akakaa na watu wakaona, sijui umeelewa, na ngoma ikaja vizuri, ikafanya vizuri na tukapata tunzo mimi na yeye na town tukawepo.
Ikarudisha mjini.
Kwa hiyo hiyo mimi naweza kusema ni heshima yake pia. Pengine ningemtafuta msanii wa kawaida isingekuwa vile ilivyo. Yeah.
Na dada yenu yule nani yule dada yenu yule Baby J. Mama. Bwana ulikuwa unakuogopa sana bwana mjomba bwana wewe, bwana umeaga.
Amna. Na kitu kingine labda pia nao walikuwa wanasema hivyo. Na wanasema hivyo kwa sababu wanaangalia sisi pale nyumbani kwetu Zanzibar kuna maeneo na maeneo ambao watu wanatokea. Kwa hiyo mtu akishasikia yule kwao Bumbwini, kwa mama yake mama yake kwao Bumbwini, bas shughuli hakuna. Baba yake je, unapo mgeni haji, wanatoka uzini, shughuli hakuna. Kwa hiyo hiyo pia ikawa inatia hofu, wakiamini kwamba wale watu wa maeneo niwepo hivyo. Sijui umeelewa? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo wengi walikuwa wanajiuliza, mimi mseme baba yangu mkuu alikuwa ndio mwalimu alofundisha watu wengi dini ya Kiislamu pale kusini Unguja, hata mjini. Alikuwa anaitwa Mzee Chogo. Kila Ramadhani lazima azungumzwe historia yake. Kwa hiyo naona huyu andoka familia kina Juma. Hapo ni hatari. Hiyo ni Juma Vuai.
Iti za majini hizi.
Hiyo ya Chogo. Hiyo baba hapo hapo ni mashine kwenda mbele. Kwa hiyo lakini haikuwa hivyo. Mimi nilikuwa nacheza na engo kwamba nende hivi. Alafu jingine pia hili watu walizingatie sana. Unapofanya kitu kikuwa kina baraka na wazee, kinaleta ushindi. Katika Offside Trick mmoja alikuwa mzee wake hapendi afanye mziki. Sasa hiyo pia kwangu ilikuwa ushindi kwa sababu yeye alikuwa yuko upande mmoja, mmoja haupo, mimi pande zangu zote ziko ndani. Kwa hiyo hiyo pia nafikiri ilikuwa inawashinda. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa tu kuelewa system ya maisha na ushindani ilikuwaje, lakini hakuna kwenda kukamata nazi kwa sababu unaweza kumfanyia mwenzie uchawi. Alafu yeye kama kajipanga, ukirudi kuja kwako mara mbili ya vile, unafikiri kinachofuata nini?
Tatizo.
Ni sisi tuna Zanzibari na visiwa vya Zanzibar originali yake kama Pemba ilikuwa ni kisiwa cha jela ya majini. Haya, unampiga mwenzie mashine afu kumbe yeye ana mashine kubwa zaidi ya kwako, ikikutokea puani tunaishije?
Hapo sasa.
Kwa hiyo mambo ya watu uchokonowi unaacha kama ilivyo. Wewe unaamini Mungu yupo, uchawi upo. Kama Mungu ana defend, ana defend.
Lakini wao walikuwa wanakupiga vidude.
Of course mimi sijawahi kuwaona wakienda. Lakini kama walifanya, Mwenyezi Mungu awasamehe.
Lakini kusikia
Kusikia kwamba ameenda kwa waganga? Kusikia kama ameenda kwa waganga, kusema ule kweli nisiwe mnafiki. Mimi sijawahi kusikia.
Baby J. Hivi kisa cha kugombana na Baby J kilikuwa nini? Fundi kwa marafiki sana.
Mimi na Baby J tulikuwa ni marafiki. Ugomvi wetu nafikiri ulikuwa kwenye namba. Ameingia kwenye, yani Baby J ameingizwa kwenye ugomvi ambao haukuwa umemhusu. Kwa hiyo mimi nilipiga fataki kwa jumla jamala. Kwa hiyo maneno yangu muda ambao nilikuwa nimetumia yale, mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi kama kunguru. Sasa unajua hakuwa na yeye amefurahia. Kwa hiyo akawa kama vile ugomvi ameuvaa afu yeye mwenyewe kumbe hahusiki. Kwa hiyo ile sasa ikatengeneza.
Lakini wewe ulimlenga nani sasa hapo kama sio yeye?
Of course kwa kipindi kile lazima awe yeye. Sababu si wimbo ambao tulikuwa tunajibizana na yeye mwenyewe si alizungumza maneno kwenye wimbo mwingine.
Wewe una hakika vipi kama alikutaja wewe sasa?
Kwa sababu nyimbo si ilikuwa na nusu, mimi na wao walisema kwamba tumemwimbia fulani. Sasa mimi ningetoka, mimi singelikurupuka bro.
Kwa studio hayo. Si mtu mmoja.
Wamefanya interview kama hivyo, wamejazwa kwenye 18 wameingia. Wavoingia kwenye 18, wavonitaja jina, nikajua hapa wamefanya makosa kunitaja mimi na jina langu. Kwamba tayari washaingia kwenye taasisi, sasa taasisi lazima iwashughulikie.
Jeshi la mtu mmoja.
Lazima niwashughulikie. Kwa hiyo mimi nikawashughulikia. Na jambo ambalo Watanzania wengi hawajui, wale walikuwa ni wasanii wa kurap, kuimba walikuwa sio sana, ila mduara mimi ndo nimewaingiza, mimi ndo nimewafunza, nimewafundisha kuimba mduara. Kwa hiyo hakukuwa na namna ya wao mimi kunikwepa. Ndio maana kwenye wimbo nikasema mwalimu afeli mtihani, kwa sababu Yesu ndo anauandika, anautunga. Kwa hiyo hawezi kufeli, akikupa swali kwa sababu anajua majibu yake nini, ndio jibu ndo akutilie tiki kwamba yes au no.
Ikiwa watoto wanataka kumzidi mwalimu.
Mimi nafikiri ni ulikuwa utoto tu wa kibiashara ambao walikuwa nao.
Na Bibi J lakini sasa hivi marafiki umerudi
Mimi na Jamila tunazungumza tu vizuri, tuliamaliza, na mtu ambaye alifanya mimi na Jamila tuzungumze alikuwa marehemu Sharo Millionaire.
eh?
Yeah.
Ilikuwa shemeji yako kipindi kile. Sharo. Marehemu Sharo maskini, si ndio?
Sasa sijui shemegi kwa nani. Mimi nilikuwa najua kama ni hapana, hakuwahi kuona Baby J.
Kwa Bibi J. Hivi akijaga dana kutafuta kwa Bibi J.
Sijui mama.
Juzi alikuwepo madaa hapa.
Mimi naye tunazungumza kwa simu.
Lakini nakutafuta. Si ndugu bwana, jua ndugu wana Zanzibar mnapendana bwana.
Kitu kimoja ambacho watu wengi hawaelewi. Sio lazima mtu akija kwenye location yako akutafute. Simu imewekwa kwa ajili ya kurahisisha watu kupeana salamu, ndio jambo la muhimu. Anakuja bana, nipo fresh. Tukipata time tunaonana, kwa sababu yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu. Hatuwezi tuka cancel vitu vyetu kwa sababu ya jambo ambalo la kusalimiana tu kuonana. Haiwezekani.
Hivi mabifu yanafanya msanii awe mkubwa? Yaani kugombana yani wenyewe kwa wenyewe.
Inategemea vile ambavyo ilivyo. Mara nyingi huwa inaweza ikakuza alafu pia ikabomoa. Unajua bifu zinakuwa kama sindano. Kwa muda ambao unachoma pale ndo yale maradhi yanapata nafuu, kadri inavyokwenda ndo yanapotea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ipo na hivyo. Kwanza pale umepigwa, lakini homa itakuwepo taratibu taratibu, ipo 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 ipo, imeondoka. Kwa hiyo inaweza ikawajenga, inaweza ikawaondosha. Kwa hiyo ni mawili, ama mbahatike iwaeke nyote. Lakini the end of the day tu lazima itakuwa na hasara, kama sio kwenye kijamii basi kwenye mfumo wenu wa biashara. Yeah.
Bwana watu wanapigana ndele huko, nipe mikono sana. Na baba upo upande mmoja vipi? Kuna upande upo, tunakuona kila show upo baba. Kila show upo.
Mimi nipo nafanya kazi na ambaye anataka kufanya kazi na mimi. Kama hauna muhimu na mimi siwezi kuingia kufanya kazi na wewe. Sifa moja ya Mpemba huwa yuko imara kwenye misimamo yake. Sifa moja ya Mpemba ni mtu ambaye anatafuta hela. Lakini miongoni mwa sifa ambazo zipo, Mpemba hayumbishwi na mtu yoyote kwa kitu chochote anachokitaka mtu mwingine. Akipanga jambo lake ndio hilo hilo. Kwa hiyo ukitaka tufanye kazi tutafanya, kama hutaki sikulazimishi.
Bwana sija naona Wapemba au Wazanzibari kwa ujumla. Unasema mna kauli moja nyinyi wamoja sana mnajiitaga, lakini sijaona umoja wenu. Kuna dada yenu yupo sehemu fulani hivi. Sio vizuri kutaja kila lebo. Lakini sijakuona hata siku moja kupost hata cover yake ya nyimbo. Alafu ni mtu wa kwenu kabisa yani. Mama yake nini kaolewa kule, shemeji yenu, mama yenu. Lakini pia yeye ni mtoto wa kule, lakini sijaona support yako hata siku moja ya kusupport bwana huyu wa nyumbani huyu. Si tumsupport.
Ni kwamba sio kila anayetoka kwenu yupo kama wengine walivyo. Anayetaka support utamjua na asiyetaka support utamjua. Si umeelewa? Kama umetoka mahali umenikuta mimi nimekaa, halafu umekuja bila kutoa salamu, maana yake wewe unaniuliza tu kwa mzee fulani wapi, mimi nikujibu nini? Si nitakwambia tu anakaa mbinguni. Kwa sababu umekuja bila kunisalimia. Kama ulinikuta, kwa nini wewe usianze kwamba mimi nimemkuta, ukaonesha basi ule umuhimu wa kwamba tuwe pamoja. Sasa unafanya vitu vyako afu mimi nianze kukurupuka kwamba mimi ndo nina shobo au? Kwa hiyo hakuna maisha ya hivyo.
Hapo unasemaje? Utakuwa una shobo kwa hiyo ukimpost.
Utakuwa una shobo, na hamna kitu kibaya kwa Wazanzibari kama shobo. Yaani Mzanzibari ukitaka kugombana naye mwambie wewe una shobo, mnaweza hata mkauana. Kujipendekeza pendekeza hivi. Ndio maana sisi kwetu Zanzibar huwezi kumsikia mtu ghafla ghafla na shikamo.
Kwa hiyo usijipendekeza kwa Zuchu. Bwana mdogo wako lakini yule.
Zuchu mimi mdogo wangu na baba yake ni baba yangu, mama yake ni mama yangu. Anafanya kazi kwenye management ambayo yeye anafanya nayo kazi. Kwa hiyo huenda hata yeye management yake inamzuia labda kusupport watu wengine. Kwa hiyo na mimi siwezi kusupport ambacho si kitu kipate faida, kwa sababu na mimi pia na management. Kwa hiyo na sisi tuna utaratibu wetu kwamba tufanye kazi na anayefanya kazi na sisi. Ndio maana lakini simchukii. Napenda anachokifanya na naomba watu wamsupport kwa nguvu zote kwa sababu ana kitu ndani yake. Atafika mbali.
Fika mbali kama Angela alivyofika mbali.
Yeah. Yeah, Angela amefika.
Unavyomsupport Angela.
Angela nimsupport kwa sababu ananisupport na wananisupport. Sawa. Wako Wako real na mimi, tunafanya kazi, management yake iko tayari kufanya kazi na mimi, na mimi nafanya kazi naye. Lakini mimi sina mtu ambaye nachukiana naye kwenye huu muziki.
Kwa mtu kaning'ata sikio kaniambiaje bwana kwenye ile nyumba ya Anjella, wewe umeambiwaje tunakurudisha mjini hatukupi hela, wewe fanya. Wewe andika tu, wewe fanya. Mpe njia mtoto watu waende, sisi tunakupa connection. Baba wewe hajakulipa kwenye ile ngoma.
Harmonize amefanya vitu vikubwa sana ambavyo watu nje hawajui. Si umeelewa? Na hatukufanya wimbo kwa sababu ya kulipana. Tulifanya wimbo kwa sababu ya ushirikiano, kuonesha kwamba bara na pwani ni jambo moja, ni kitu kimoja. Lakini pia Harmonize amefanya kuonesha heshima kwa watu wa nyumbani, lakini kwa watu ambao waliomtangulia. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao pia ameshawahi kuwa anaandika nyimbo zangu kwenye daftari huku akiziimba kipindi hajatoka. Kwa hiyo kama sikupewa hela kwenye wimbo, lakini kuna hela ambazo mimi nilipewa, nyinyi pia hamzijui.
Ni vipi hizo?
Hauwezi ukazijua.
Tunataka tujue wa Tanzania.
Ndio nasema hivi, kuna vitu vingine sio vya kuzungumza kwenye medias. Watu kila mmoja akaona umeongea nini. Sijui umeelewa. Na ndio maana hata mimi mwenyewe pia sio mtu wa kutoka kuongea ongea mambo yangu mingi ya kimaisha.
Nasikia unalia baba, unalialia sana. Watu wakurudishe mjini, hata zile show sasa hivi za Konde nini wanakupa, lakini kuna zile show baba wewe unalipia hoteli, kuna zile show unapewa sina 100,000 wa bongo, bongo wabaya. Yaani sasa kama unaenda kufanya bure mradi urudi ujulikane mzee wangu.
Katika kitu ambacho niwaambie watu, hawatasikia chochote kushare kuhusiana mimi na wao. Sijui umeelewa? Lakini ukweli tu, kama anaweza mtu tulipofikia hoteli ende akaulize kama mimi nilitoa hela. Sijui umeelewa? By the way, hata nyinyi hamkuniona mimi kwenye nini? Kwenye poster. Lakini poster ilikuwepo. Mimi naweza nikakuonyesha kwenye simu yangu hapa.
Sasa kwa nini haikupostiwa hii?
Like, haikupostiwa kwa sababu mimi nilitakiwa niwe mtu wa surprise. AT sio mdogo. AT ni mkubwa. Hata kwenye stage mimi Jonijo hakunipandisha kwamba napandisha AT. Nilifanywa kitu ambacho kutokana na jina langu kwamba ngojea waone. Hata legend hiyo inavyotumika tofauti na nyinyi mnavyofikiria. Unajua legend watu wanaitumia tu legend legend, wanafikiri kama unaambua kwa sababu mtu wa zamani. Kwenye game mimi nimempita Nasibu kwa miaka 2. Sijui nakufahamisha sasa. Mimi wa 2007, Nasibu 2009. Also he's a legend. Kama ni hivyo. Lakini kinachomaanisha kutoka kwangu mimi ni tofauti, au sisi kuitwa ma legend ni tofauti. Nyinyi hamwezi kujua kwa sababu ni siri za ndani ya biashara. Sijui umeelewa. Kwa hiyo watu wanaita tu legend kama kitu ambacho kilipitwa na muda, lakini watu hawamaanishi hivyo. Hiyo ni misemo tu kwenye biashara bro. Kwa hiyo tu watu waelewe kwamba mimi hata nikitaka milioni na shida nayo, nikimwambia Hamo na shida ya milioni, basi kuna mtu atapewa au atanitumia hata kama sikufanya show. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine watu tu wasikurupuke wakawa wanazungumza vitu labda kwa sababu waje mjini. Mimi naelewa njia zote za mjini. Vyote vinavyofanyika kwa vijana mpaka wana hit naelewa. Lakini hamjaona kufanya hivyo kwa sababu time yake ni bado. Sijui umeelewa?
Elewa.
Na time yake ikifika mtaona, mtasema. Kwanza mfano kama mimi mapiano ni mziki wa zamani sana kwangu. Mimi na update wa ule mziki unaitwa Dumba. Hakuna mtu anaelewa, hata wewe mwenyewe ndo mara yako ya kwanza kusikia.
Nalo la kusikia hapa.
Sasa mimi huwa niko mbele zaidi ya miaka 10 kwa wasanii ambao wanatoka kwa sasa hivi. Hata mwanzoni mwaka 2007, no, mwaka 2017 nilifanya wimbo unaitwa Drama. Lakini wimbo ukisikiliza na essence ya Wizkid hazina tofauti. Ningelikuwa nimefanya sasa hivi ningeambiwa nimemcopy. Sasa fikiria akili yangu ilikuwa kiasi gani. Na ile wimbo nilimpa mshikaji akanambia, ah mwanangu unajua hii watu hawataelewa, ilikuwa Soudy Brown. Sudi ambia unajua eti watu hawataelewa. Ila sio watu hawataelewa, hata yeye mwenyewe hawezi kuelewa. Kwa sababu hajui chochote kuhusu muziki. Na mimi mwenyewe mambo ombea ombea sijui chochote, yeye ndo anajua. Lakini leo nyimbo ametoa Wizkid, ukichukua Drama, ukisikiliza na wimbo wa Wizkid zinafanana. Ningekuwa nimefanya sasa hivi ningeambiwa nifanyeje? Nimecopy. So mimi nimejiupdate. It's not about age au kuhusiana na muda ambao nimefanya game, lakini naelewa biashara ya kesho na kesho kutwa inatakiwa kuwa vipi. Sema tu Mungu ameniteremsha kwenye nchi ambayo ina tatizo la kisanaa.
Tunajuana.
Hiyo ndio tatizo la nchi hii. Yaani tuna tatizo la kisanaa. Sisi ni wakubwa sana katika hii Afrika, lakini hatujijui. Na kutokujijua kwetu ndio maana tunashindwa kila siku.
Sasa tuombe dua tu Mwenyezi Mungu atupe akili na upeo, basi mambo mengine yaende sawa.
Bwana wewe. Tari hiyo. Bwana, hivi kuna mtoto mmoja wa msanii ambaye ni producer anafanya music pia, sometimes anaanzisha kundi lake pia la tarabu, Sabiti Abdul, mtoto wake. Nasikia yupo Rebo kwako. Hivi makubaliano yalikuwaje, makubaliano yenu yani? Mpaka kukubali mtoto wake kukabidhi wewe AT, bwana nenda kwa AT kafanye kazi.
Hamna, sipo naye. Alikuja na nani, kuna dada mmoja aliniomba tumsaidie, anaitwa Salha. Kwa sababu alikuwa anapitia wakati mgumu yule binti, na ukiangalia ni wa kike mware. Nikamwambia okay, tunaweza tukamsaidia. Basi tukawa naye hivi kama mwezi, akafanya wimbo, tukabahatika kufanya na video, sawa. Lakini baadaye kukaja maswala ya, nafikiria tu swala la mtu wake ambaye yupo naye, boyfriend wake, akaona kama tunaweza tukamchukua na tukafanya vitu vingine, huduma za kijamii, wakati lengo halikuwa hilo. Kwa hiyo akaondoka. Akaondoka tu mwenyewe
Bila kutoa taarifa yoyote yule mtoto.
bila taarifa yoyote, hata ukimpigia simu akawa hapokei. Mimi nikaona sasa ni msaada tu. Sijui umeelewa. Msaada unajua ni mawili, mtu unamsaidia, akiamua kushukuru au kutokushukuru ni juu yake. Kwa hiyo mimi nikaona nimetimiza ahadi yangu, na babake tulikuwa tunawasiliana, tunamchukulia kama mtoto wetu tu, akipotea ndio tumepotea na sisi. Hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimeendelea. That's it, basi.
Kweli baba.
Serious, amini Mungu.
Kile nilisikia bwana kuna mahitaji ambayo ulikuwa unahitaji. Wanakwambiaje bwana wewe mmalize kabisa, akishatoka huyo hawashikiki hao. Baba unataka kupita shortcut ndio maana mtu kachomoka.
Katika kitu ambacho Watanzania wengi ni mashuhuda, mi sio mzinifu wala sio mtu ambaye napendaga wanawake. Mimi wanawake nawaheshimu kama fans. Najua mimi naheshimu sana wanawake kwa sababu mwanamke ametokana na binadamu, ila mwanaume ndo aliumbwa na udongo. Kwa hiyo sisi akili zetu muda wote zikiingia maji zinayeyuka kwa sababu tumetokana na udongo. Mwanamke ametokana na binadamu, baada ya kuumbwa mwanaume ndo akatoka mwanamke. Kwa hiyo mimi naheshimu na nimepata kuona mazingira ya kuishi na mama yangu, the way wanawake wanavyokuwa, dada zangu nimeona. So siwezi nikamuomba chochote yule mtoto kusema la kweli. Nikamzini mama yangu kabrini. Sijawahi. Mimi sasa yule mdemu wa kawaida. Mimi wakati nasimamia project za Nandy, tumekaa mimi na Nandy studio usiku mpaka asubuhi, tumelala peke yetu.
We na Nandy tu.
Sasa kama
Hiyo tamu hiyo sijawahi kuisikia, we na Nandy tu wawili studio. Kwa Mzanzibari.
Kinondoni sawa, lakini kama ningekuwa nina tabia mbaya hata yule Nandy mimi ningelimuomba mapenzi. Lakini mpaka leo Nandy mimi ananiheshimu, hata nikimpigia simu heshima yangu ananipa mimi ni kubwa as a brother. Hakuna haja kila mwanamke kulala naye. Itakusaidia nini? Mimi sina uchu wa mazoezi bro. Sina uchu wa mazoezi mimi.
Du.
Sina uchu wa mazoezi. Mimi najiheshimu. Kwanza mwanamke, kila mwanamke tu kuniona kukumbatiana naye mimi naona nuksi tu. Kwa hiyo sinaga mchongo. Ndio maana hata wewe huwezi kujua mimi, hata nikikuuliza mimi na watoto wangapi huwezi kujua.
Najua tulikuwa na mke wa kwanza ukamwacha ukampa talaka tatu. Mke wa pili mjomba. Mjomba una hatari.
Sasa hayo tunaona unaongea wewe tu, ndio maana nakwambia huwezi kujua maisha yangu. Yeah, wewe utaongea tu kutokana na unavyosikia mtaani. Yeah.
Hivi mjomba Marekani imeishiaje? Mjomba uliendaga mbele, unajua uliendaga sana. Bwana eti kachukua tuzo mara kafanya hivi mara eti ukatupa fujo baba, ukatupa fujo. Tukaona yeye umerudi baba kimya. Vipi baba? Ilikuwaje Marekani, mchongo ulikuwa nini?
Kwanza tu ni kuambie wewe na watu wengine ambao wanaangalia. Mi Ulaya kama Kariakoo tu. Marekani sio nchi yangu ya kwanza kwenda Ulaya. So mi Ulaya nimeshazoea, yani kiasi ya kwamba hata ukinichukua sasa hivi ukinipeleka Lasburg, yani naona kawaida tu kama nipo Kinondoni. Sinaga tena ushamba wa vitu vya kushangaa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikwenda kwa mishe zangu za kutangaza utamaduni wetu kama Waswahili, lakini kutokana na aina muziki ninaofanya kule una nafasi pia kwa baadhi ya watu wale wadau wanafuatilia, sijui umeelewa? Kwa hiyo nikaenda nikafanya kilichonipeleka, kwa sababu pia nilienda na taasisi ya serikali, mtu mmoja marehemu, Mungu amrehemu, Godfrey Mngereza alikuwa BASATA. Kwa hiyo tulikwenda kiserikali kabisa, hatukwenda kama wanavyojiendea watu wengine tu.
Wajomba wanavyoenda wajomba.
Kwa hiyo tulienda kwa sababu maalumu, nikakutana na watu, nikapata connection, mazingira mengine yakaenda sawa. Hakukuwa na vitu vingine vingi vya kusema kwamba vitu vya ajabu kuna nini, no, that's it, ndio ukaniona nimerudi. Mimi ni kwetu huku. Kule sio kwetu.
Sijui umeelewa? Na mimi watu mtu wakaja, kwa nini kenda Marekani asirudi? Mimi sio mshamba.
Sema ulikaa sana tukajua baba ndo umezamia huko ndo mazima.
Nimekaa kwa sababu ya kazi zangu, nimekaa kwa sababu ya tiba, nimekaa kwa sababu ya vitu vingi. Yeah, nimekaa kwa sababu ya tiba.
Unafanya tiba gani kule?
Ilikuwa na tatizo la kisaikolojia. Unajua mziki huu ndio maana wenzetu wanaingia kwenye madawa, sio kwa sababu wanapenda starehe. Kuna vitu fulani hivi unaweza ukapitia halafu ukajiuliza ni mimi kweli? Lakini vitu vingine unaingizwa na watu uingie kwa makusudi ili ufanyiwe ambush. Kwa hiyo unakuta kuna muda unafika mpaka unakasirika kwamba yoyote unamuona mbele unamuona ni hafai, adui na nini na nini. Kwa hiyo psychology inakuwa iko tofauti, unaanza kufikiria vitu tofauti. Sio umeelewa? Unaweza mtu yoyote usimheshimu. Unaweza yani unachukulia poa poa kila kitu. Kwa hiyo wewe unavyochukulia hivyo na vile ambavyo unaona unataka kufanya kazi na mwili wako unadhoofika na akili yako inaanza kuharibika. So pale ndo wengine unafika ile atulize aanze kunywa pombe, bangi, sijui nini, unga. Sasa kumbe unapotea. Kwa hiyo fika kule kupata kuwekwa sawa na kupata elimu kujua kudili na watu. So ndo maana sasa hivi hata wanishughulishi, wanahangaika. Alafu mimi nabaki nacheka. Si umeona kama hivi unakuja na maswali yako yale ya kiuchokozi chokozi, naona huyu kumbe vitu anavyofanya mimi nishapitia long time ago. Sasa yani sipati shida, nimerelax kabisa. Ningekuwa mwingine sasa hivi hapa. Tayari ameshaanza kuingia wengi, lakini mimi nimerelax. Yaani nimerelax kama naendesha gari ya rais. Yaani sija kapata accident. Taratibu. Watu waendelee tu.
Unashuka tu mzee wangu.
Ni hivyo.
Bongo tambwa.
Bongo tamu ina utamu wake. Tanzania kusema kweli ni nchi ambayo nzuri. Ukitaka kujua Tanzania nzuri, kaishi Kenya mwezi mmoja. Utakuja kujua. Au nenda Uganda kakae hata wiki tatu. Utajua tofauti. Nchi za Afrika Mashariki zote nenda kakae hata mwezi mwezi, utajua kama Tanzania nzuri. Sisi tunazungumza sometimes kwa ubaya kwa sababu tumo ndani ya nchi yetu. Hatujaenda wengi wetu kusafiri nchi za watu. Nenda hata Uganda ukaone watu wanavyoishi, afu utarudi mwenyewe utasema Mwenyezi Mungu asante kwa kunifanya mimi nizaliwe hapa. Tunazo tatizo letu, let's say tuna tatizo la ujuaji. Watanzania wote kila mmoja anajua kila kitu. Nchi hii ndo yani maajabu ya nchi hii kwanza, moja ya vitu ambavyo maajabu sana, amazing, hupati dunia yoyote. Vitu ambavyo duniani kote uvipata utavikuta Tanzania. Nchi hii ndo ya kwanza walemavu wanaingia kombe la dunia, wenye miguu hawaingii. Yaani unavipata humu tu, raha yake. Sijui umeelewa? Yaani unasikia raha kabisa. Ni humu.
Walemavu wanaingia kombe la dunia, wazima
Hawaingii. Ndio unakuta nchi hii. Kwa hiyo nchi hii ina vitu ambavyo watu wengine hawana. Ndio maana kwamba nchi hii ina wataalamu. Mnaweza kuona Muhimbili kuna madokta, afu mtaani kuna madokta pia wa afya, wataalamu wa afya. Kitu fulani fulani tumia kitu fulani fulani, unajua hiyo acha. Hivyo umesema hivi. Kwa hiyo tupo hivyo.
kweli.
Afu watu humu ndo wataalamu wanampangia mpaka rais. Aliyetoka hajasafiri anakaa tu ndani, atoki nje, atoka kwao unaenda unaharibu mafuta. Yaani wanakupangia wanavyotaka wao. Ndilo silo, ukifanya silo kwao ndilo. Kwa hiyo hizo ni burudani tu. Kwa hiyo akili kichwani mwako, ukiamua kufuata kila ambacho watu wanataka unaweza ukaenda wrong. Inabidi ufuate msimamo ya kwako kwa ajili unajua future ya kesho.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.